Inaelekea Mama Dangote amemisi sana Naseeb Junior, mtoto wa Tanasha Donna, na anatamani pengine aweze kumwona hata leo hii live kuliko kumwona tu hivi kwa picha, japokuwa amekuwa akimposti mara kwa mara, na hiyo inaonyesha kabisa ni kwa namna gani ama jinsi gani anampenda zaidi mtoto huyo. Unajua kati ya watoto wa Diamond Platnumz ambao anapendwa zaidi na hii familia, ama tuseme wanapendwa zaidi na huyu mama, kuna huyu Naseeb Junior na yule wa kwanza kabisa ambaye ni Tiffah. Kabla ya kuja Naseeb Junior, Mama Dangote alikuwa ana mapenzi mengi sana kwa Princess Tiffah. Hatusemi kwamba mpaka sasa hivi hana, ni mjukuu ambaye anampenda, na unaona wengine wanasemaga kabisa kwamba kati ya watoto wa Diamond Platnumz ambaye anapendwa zaidi na amefanana zaidi na hii familia basi ni Tiffah. Lakini alivyokuja huyu Naseeb Junior, unaona naye ana miondoko kama ya Tiffah. Hata ukimtazama yeye mwenyewe namna yake, yani lifestyle yake, na sio life bali akili zake yani zilivyo, ni mtoto mdogo lakini ana mambo mengi sana ambayo ameyafahamu kwa umri wake huo mdogo, na kuleta ile hali ya familia kumpenda zaidi, especially baba yake, lakini na ile ya watu kumfuatilia zaidi yeye kuliko watoto wengine. Diamond Platnumz ana watoto wanne, lakini ukijaribu kutazama kwa umakini kabisa watoto ambao wanafagiliwa mpaka sasa, ukiweza kuweka habari zao, basi ni huyu Naseeb Junior pamoja na yule Princess Tiffah. Kupitia kwenye Instagram page yake kwa mara nyingine tena, Mama Dangote ameweza kushare picha ambayo inamuonyesha Diamond Platnumz pamoja na huyo mtoto Naseeb Junior. Si picha mpya, ni zile zile picha ambazo zilitrendi kipindi kile, ama Diamond Platnumz kipindi kile alitupostia alivyoenda nchini Kenya, yes, kule Nairobi Kenya, na alipokutana na mtoto wake Naseeb na kucheza naye na kuwa na muda na yeye, japokuwa ilikuwa ni siku moja tu, lakini watu tulienjoy kuona ile chemistry ama kuona ile love kutoka kwa baba kwenda kwa mtoto, kwamba Diamond Platnumz kumbe anaweza akafunga safari kutoka huku akaenda Kenya kumuona mtoto, au pengine anaweza akawa na safari ya Kenya na asirudi bila kumsalimu mtoto. Kwa hiyo ilileta picha nzuri na kuonyesha kwamba yeye hana shida kabisa na mtoto wake, lakini kwa bahati mbaya tu Tanasha Donna hakuweza kuwepo. Si kwamba ni mara ya kwanza Mama Dangote kushare hii picha. Tangu kipindi kile Diamond ameenda kule, kuna ile video ambayo Diamond Platnumz alikuwa anacheza na Naseeb, aliweza kuishare pale na akasema mato mkaka. Sasa hii ni nyingine ambayo ni ile picha ambayo inamuonyesha Diamond akiwa amembeba huyu mtoto na ameandika pacha, yani kwamba yeye anawaita hao mapacha, na ni kweli wanafanana. Diamond pamoja na Naseeb Junior wanafanana kweli kweli, na unafahamu hawafanani tu sura, bali hata tarehe na miezi ya kuzaliwa, kasoro tu miaka. Kwa kuna vitu ambavyo Diamond amevirithisha kwa huyu mtoto, na pengine ndo sababu ya huyu mama kumpenda zaidi huyu Tom Kaka ama kumpenda zaidi huyu Naseeb Junior, licha ya kwamba mama huyo Dangote anahisiwa kuwa na chuki na Tanasha Donna kwa sababu tangu Tanasha aweze kuondoka, jamani, imekuwa mbinde hata huyu mama kumzungumzia ama kumposti. Bora hata Zari sometimes huwa anakuja mara nyingi anamzungumzia, lakini Tanasha ni kitu ambacho tumeona haizungumziwi sana kwenye hii familia, ama huyu mama kumzungumzia, ila mtoto wake anakuwa anampenda kweli kweli na kumposti kama hivyo. Sasa hivi Mama Dangote amepunguza sana kumposti Tiffah pamoja na Nillan, yani ile familia kule amepunguza sana kuishare share, mpaka watu wanafikiria huenda kipindi kile Zari alivyokuja na akashindwa kuja kumsalimia akawa busy na yule mume wake. Mama Dangote kwa upande wake ni kama imemvunjia heshima, yani kama Zari amemvunjia heshima ama hakupenda kile kitendo ama hakupenda namna ile ya alivyofanyiwa, na ndio maana ameweza kukasirika. Sasa hivi yuko busy na kina Taraji watoto wa Esma, na hivi ameweza kumposti hapa mtoto Tanasha Donna, wakati ilikuwa haipiti wiki ama wiki mbili bila kumposti Tiffah na hivyo yani, ila sasa hivi ameweza kumshare huyu hapa Tom Kaka. Na mtu akimposti mtu mara kwa mara ni kwamba anampenda, lakini pia amemisi, ukizingatia huyu anaishi mbali huko. Kwa hiyo ukiona tu ameposti hivi basi ana mapenzi kweli kweli. Wewe mtu unalala unaamka unajikuta umepostiwa na mtu alafu ameandika caption ya pacha. Diamond akaenda pale kwa mama yake akasema naam, yani kwamba yeye ameitikia naam, yani kwamba ana appreciate kwamba yeye ni pacha wake, yani kama ameitwa hivi na mama yake akaitika. Watu wakareact pale kwenye ile comment ya Diamond, anasema da, Diamond kweli kabisa wewe ni pacha wake. Wengine wanasema photocopy. Wengine wanaanza sasa kusema jamani, hivi kwa nini usingemrudia Tanasha at least uweze kupata mtoto mwingine, pengine wa kike atakuwa ni mzuri zaidi, na unaona mtoto wa kike akifanana baba zaidi inakuwa inapendeza. Naona watu mara tu baada ya huyo mama kumposti Tanasha Mashabiki wengi sana wanalifagilia penzi la Tanasha pamoja na Diamond. Wengi sana wanatamani aweze kurudi. Of course kila shabiki ana upande wake. Kuna wengine hapo akimposti Zari wataanza kusema jamani Zari, kwani usirudi kwa Diamond? Wengine hapo akipostiwa Hamisa watu wanasema hivyo. Wema Sepetu ndo kabisa, watu wengi sana wanapenda Wema aweze kurudi kwa Diamond. Sema ndo hivyo, Diamond sasa hivi yuko sehemu nyingine kabisa ambayo hakuzaniwa kama anaweza kuwepo. Kwa wengine wanamwambia jamani Mama Dangote basi amrudishe Tanasha, mbona she was best for him. Yani alikuwa kwake ni best kabisa, alikuwa wanapendana na ndo hivyo amemzalia photocopy, basi angekuwa naye mpaka sasa hivi, mwingine angeweza kumzalia mtoto mwingine na mzuri zaidi zaidi, na pengine kangekuwa kakike. Huyu hapa anasema mpaka kucheka, sijui Diamond aliharibu wapi kwa Tanasha. Kwa ni mtoto mpaka kucheka amefanana na Diamond. Hii kwa habari ya kufanana, mara nyingi sana watu wanasema huyu mtoto amefanana sana na Diamond. Yani huyu pamoja na Tiffah. Tiffah sio vile, lakini huyu ndo amefanana zaidi. Huyu anasema usubiri pacha mwingine kwa Zuchu, jamani. Anasema usubiri pacha mwingine kwa Zuchu. Mwingine anasema mashallah, twins looking amazing. Huyu anasema it looks fantastic like father like son. Huyu anasema naomba Diamond amrudie Tanasha jamani, na misi kapo waliokuwa nayo. Mwingine akasema kwamba ila huyu mtoto kopi jamani mpaka raha. Mwingine akasema kwamba Tanasha akamtoa photocopy Diamond. Huyu anasema kwamba hamna DNA ni pacha kabisa. Huyu anasema Tanasha was and will always the best for Diamond, kwamba Tanasha alikuwa best na ataendelea kuwa best kwa Diamond Platnumz. Huyu anasema kwamba not hate how you hate mtoto wa Hamisa, yani kwamba anachukia namna ambavyo anamchukia mtoto wa Hamisa Mobetto, kwamba hakuna hata siku moja ambayo amemposti hapo. Mama Dangote anadili na hawa watoto wa Esma, anadili na watoto wa Diamond kwa Zari pamoja na kwa Tanasha. Kwa hiyo ndio kitu ambacho watu wengi sana hapa kila wakiona na mposti tu anaposti watoto wengine lazima wawepo tu wawili watatu kumwambia Mama Dangote, mbona unamsahau Nasibu, I mean unamsahau Dylan. Wewe nasema Tanasha alizaa copy original ya Mondi ya Chibu Bloodline. Kwa hiyo iko hivyo. Mwingine akacomment hapa anasema ukiona mwanaume akiwacha mwanamke kuna sababu, something was wrong. Kufanana wasifanane, heshima kwa mzazi ni kitu cha maana sana, tabia pia. Yani huyu ameamua kuwasahihisha ama hawa wanaosema kwamba kwa mfanano huo basi huyo ndo alikuwa best, kwamba kwa kufanana huko ndo anafikiri pengine alikuwa the best. Unajua hata watu walivyosikia Tanasha ameachana na Diamond, wengi sana walisema he, jamani, na vile ambavyo alikuwa ameendana na ile familia. Kwanza yeye ameshare birthday Tanasha pamoja na Mama Dangote. Yani can you imagine siku ya birthday mna celebrate wewe na mama mkwe. Kwa hiyo ilikuwa inaonekana ni bondi fulani hivi itakayosababisha mama mkwe aweze kumpenda zaidi Tanasha. Na hakuna kitu kizuri kama kupendwa na mama mkwe, lakini ndo hivyo ameachwa. Haitoshi akamzalia mtoto ama akaipatia baraka familia hiyo kwa mtoto huyu ambaye ameshare tarehe na yeye na mwezi wa kuzaliwa na baba, kwamba siku ambayo ana celebrate birthday Nasib ndio siku ambayo ana celebrate birthday na I mean Diamond. Kwa ilikuwa ni very unique. Watu wakasema Tanasha hakika hapo amewini. Kumbe bana haikuwa hivyo, kwamba kufanana wafanane wasifanane, heshima kwa mzazi ni kitu cha maana sana na tabia. Kwa hivyo ndivyo ilivyo hapa. Wengi sana wameweza kucomment, lakini the way alivyoposti Mama Dangote ni dhahiri kabisa amemisi huyu mjukuu wake Nasib, lakini wengine wamemuomba kama Tanasha aweze kurudi ili aweze kuwazalia watoto wazuri zaidi kama huyo wenye mfanano zaidi wa baba. Achilia comment yako hapo kwa mtazamo wako juu ya habari hii, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia kwa ukaribu kwa kusubscribe na kutana on notification bell. Mary Joseph nikutakia.